Karibuni. Karibu shoga.
Asante.
Karibu. Leta Shafi vipi?
Za hapa.
Marhaba mwanangu. Hapo bwana juu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Vitu vyenyewe viko viwili tu.
Asante.
Ile stori nyingine kwa
Haya mwanangu.
Tu sioni. Wewe si vitu unagaagaa kila siku nakwambia. Vitu vyenyewe tuko navyo vichache.
Unajua majirani tena. Karibu shoga.
Haya.
Nasema sana.
Mashafi. Ndugu yangu, haya. Kumbe kuna matatizo yametokea hapa. Mbona hukuniambia kuhusu Ajuta? Nasikia kaja hapa kapandisha mashetani, kataja watu wachawi, we mimi usiniambie. Kwa nini ndugu yangu?
Hizo habari wewe kakwambia nani?
Mimi kaniambia Shafi tena leo ndio ameniambia mtoto.
Shafi nawe una siri mwanangu.
Asante kwa upendo wako.
Ndio.
Nasema asanteni. Nashukuru sana. Mwali wangu amefika.
Mwali kaingia ndani.
Mwali kaingia ndani.
Kidogo. Yale mambo yetu.
Jamani, nashukuru sana.
Ndio.
Asante sana. Nashukuru jamani. Harusi imependeza Na nyimbo sijui mmeitoa wapi.
sana. Imependeza. Sasa Bwana Gumlasenga, hii nyimbo tulokuja nayo najua maana yake.
Hapana.
Kwamba ile ahadi imetimia.
Imetimia. Sasa mama, mimi nifanye siri ya nini wakati kaka yako anawaumiza watu?
Sasa hilo jambo la siri,
ndugu yangu, wala hilo sio la kushangaza. Huyo Galula kakangu, Dr. Njovu mwenzi yule, huyo Semeni, Gubula Senga, wote hao ni wachawi. Na mtaa wote una habari. Wala sio la kushangaza. Assumpta na yumo, Zai, wote hao ndugu yangu. Tunamshukuru huyo Ajuta kuja hapa kupandisha mashetani yake, ndio sisi masikio tena tunajua. Kwa aibu sasa huyo kakangu Galula kaondoka. Sasa lingine, huyu mke wake kadai talaka yake, kaondoka zake kwao. Hivi ninavyokuambia Galula mpaka sasa hivi hana mke.
Yaani kumbe mambo haya unayajua toka muda mrefu Mashafi.
Ndugu yangu nayajua vizuri.
Hilo mimi sio la kusahau. Hilo nalijua. Madamu mama harusi ameshafika, niachie mimi.
Sawa.
Kwa bahati mbaya yuko kwenye siku zake. Lakini najua kati ya siku 2 au siku 3 atakuwa amemaliza. Akimaliza tu
kitu
najua hawezi kuruka. Hapo lazima kipatikanike kitu.
Sasa
sawa jamani.
Na ile ngoma mbichi.
Najua.
Ile ahadi imetimia.
Imetimia. Gari bovu lazima livutwe na gari zima. Jamani, mimi niseme tu niache sasa nikanengemke.
Tunapotaka sisi ni hapo tu. Tunapotaka sisi ni hapo tu. Tunapotaka Ni hapo tu.
Lale no
Mara mara kamla.
Chaka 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 chaka
Hapo ndipo. Hapo ndipo. Hapo ndipo. Hapo ndipo. Hapo ndipo. Hapo ndipo. Hapo ndipo.
Hapo ndipo. Ninapotaka mimi
ni hapo tu. Tunapotaka sisi ni hapo tu. Tunapotaka sisi ni hapo tu.
Lale no mala mala kamla. Hapo ndipo.
Unasaka? Nitarudi.
Oh yeah yeah. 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 Oh yeah yeah.
Mume wangu za asubuhi.
Salama. Unaenda kuoga? Ona damu changa nachemka. Haya, kaoge mwali. Toto. Toto. Ngoja maisha huyo. Lazima kieleweke hapa. Akikata pegi tu. Hata kama mapacha mimi nachukua. Ayaya.
Babu.
Bibi yangu.
Baba nataka anguke babu.
Nilipokuona kwa raha.
Tayari nishafanikiwa.
Nimeshafanikiwa mjukuu wangu.
Nyingine hapa.
Shukrani sana.
Haya.
Haya.
Maumivu upweke.
Yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Ah, mama. Umerudi. Toto la Gumlasenga hilo. Cheupe. Haya, nenda ndani. Nenda ndani. Haya. Haya. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Wandema. Wandema. Njoo mama.
Yo mrembo wangu. Jamani toto. Nimekuja mke wangu. Haya, kunywa dawa hii
Ya nini?
ya chango. Ukinywa inasafisha chango lote, unakuwa tumbo liko safi. Kunywa mke wangu, dawa za mababu hizo,
Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe na pia unistiri kwa ile ambalo nitakalolisema hapa. Hii ni pedi wanatumia kina mama katika siku zao zinapofikia. Mimi sina dhamiri mbaya, hapana, ila kuna kitu ambacho kitakuwa sio kizuri katika maisha. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuweza kumnusuru huyu mtoto wa kike. Huyu mzee aliyemuoa huyu binti si mtu mzuri kwake, anataka kumfanyia kitu ambacho ni kibaya katika maisha yake. Hana nia nzuri na huyu mwanamke. Huyu bwana ni mwanga, anataka mke wake akipata ujauzito, akijifungua, huyu mtoto hamtoi kikoa. Na mimi sifikirii kwamba hilo jambo ni zuri, jambo baya sana. Niko hapa kwa ajili ya huyu mwanamke kumfunga kizazi chake, na kuombeni mizimu ya kikeni na kuumeni, mnisaidie jambo hili, nimfunge kizazi huyu binti asiweze kuzaa, asiweze kuzaa mpaka atakapokuwa ameachana na Gumlasenga. Nitamfungulia kizazi chake aishi maisha yake kama ya kawaida, lakini kwa sasa hapana. Kizazi na kifunga kuanzia leo.
hizo za kimila. Tayari
Chungu.
ni dawa, umeona? Haya, kaweke ndani, nenda nayo ndani, kaweke tayari. Asipopata huyo hapo, kila kitu kimekwisha.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, Kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako,